Wapendwa na wanataifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe katika tafakari ya Dominika ya 4 mwaka A, mwaka wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Sefania sura ya 2 aya ya 3, ukisuruko ukisoma sura ya 3 aya ya 12 hadi ya 13. Somo la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 26 hadi 31. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 12a. Na sitasoma masomo yote, ni kuombe wewe katika Dominika hii uyasome haya masomo na uendelee kutafakari pale litakapoishia. Tukienda moja kwa moja katika masomo ya leo. Leo tunapewa changamoto kubwa. Somo la kwanza linaanza na mwaliko sisi wote. Unatualika, msifuni Bwana enyi nyote mlio wanyenyekevu. Tukiwa mara nyingi tunatafakari kuhusu somo hili la Sefania, tunaangalia katika historia yake. Yeye mtoto wa Tash aliyezaliwa katika familia ya unyenyekevu, tuseme kwamba sio familia yenye hali ya utajiri sana, na akajifunza katika ile hali ya kuishi katika uhitaji. Uhitaji huo anapokuwa na kutoa maarifa, mafundisho ya kimungu, anaanza na kwamba anayemtegemea Mungu, anayekuwa mnyenyekevu, Mungu anaishi ndani ya moyo wake. Kumbe linatuletea fadhila tatu. Fadhila ya kwanza ni mwaliko wa wote kumtafuta Mungu. Fadhila ya pili ni unyenyekevu. Fadhila ya tatu ni sisi kuwa watu wenye haki. Ukristo wetu hapa duniani kama una viungo hivyo vitatu, wa kumtafuta Mungu daima, kila siku ya maisha yetu, kila dakika, ya kumtafuta katika roho ya upole na unyenyekevu, lakini hata vile vile katika maisha yetu tunapoishi na wengine tuwe watu wenye haki. Wapendwa, somo la pili tunasikia Paulo anawaalika wote, asema ndugu zangu, angalieni mito yenu, mito yenu. Na hapa kila mmoja wetu hapa duniani ana wito wake tofauti. Tunasema kuna wito wa upadre, kuna wito wa ndoa na mito mingine mbalimbali. Lakini wito wangu huo lazima uwe unanielekeza katika kudumu katika maskani ya Mwenyezi Mungu. Hakuna wito wa kujitenga, hakuna wito wa kufanya upendavyo wewe mwenyewe, bali wito wetu wa aina yoyote ni kuishi katika maskani ya Mwenyezi Mungu. Somo la Injili ni fundisho kuu, na tunasema liko katikati mafundisho, katikati ya Biblia, kwani Kristo mwenyewe cha kwanza amepanda juu. Tunapoona katika maandiko matakatifu kuna kupanda juu mlimani, ni kwamba kinachoenda kunenwa kinahusu uzima wa dunia hii, lakini hata pia uzima wa milele. Na ameendelea katika zile heri ambazo zinapatikana tu katika Synoptic Gospels, yani zile injili tatu zinazofanana. Kwanza amesema heri walio maskini wa roho, ufukara wetu kama Wakristo. Tuseme hatutaki kuwa maskini tukose vitu vya kutumia, lakini mioyo yetu ikihangaika sana kwa ajili ya mali kiasi kwamba tunamsahau Mungu, mali inatupoteza. Heri wenye huzuni, heri wenye upole. Tunarudi kwenye ule unyenyekevu. Heri wenye njaa na kiu, heri wenye rehema, heri wenye moyo safi, heri wapatanishi, na heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, na heri enyi wenye kuwa watakapo washutumu na kuwaudhi kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu. Wapendwa, kwani tunasema Hii sehemu ni fundisho kubwa sana la maisha yetu ya Kikristo. Ukiangalia kwa undani, hiyo yote tunayoambiwa na Kristo Jumapili ya leo ndiyo kiini. Hakuna anayetaka kuteswa, hakuna anayetaka kunyang'anywa, hakuna anayetaka kufanyiwa mabaya. Na hayo yote yanatuweka katika hali ya kuishi katika ule Ukristo wema unaotupeleka moja kwa moja kwa Mungu. Nikuombe uendelee kutafakari, nikuombe umtafute Mungu maisha yako yote, maadamu anapatikana kama tunavyoambiwa na Mzaburi. Abariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.